Wakubali na wajue kabisa mashabiki, timu ya Young Africans imechukuliwa na Dr. Mshindo Msola ikiwa na wachezaji ambao ni wapya, wamesajiliwa na wengine hawakufanya vizuri wakapunguzwa. Kwa hiyo kuna maingizo mapya. Kwa hiyo lazima wajue kabisa ni process, ni try and error method lazima ifanyike. Kwa hiyo hilo lazima tulizingatie. Lakini pia na ubora wa Yanga inapocheza na timu nyingine zinakamia sana, zinakamia na wanacheza kwa jihad kuliko hata wakikutana middle table teams, wanakuwa wanacheza kwa staili moja. Kwa hiyo kesho tunataraji mchezo utakuwa ni mgumu, na mgumu wenyewe ambao utakuwa ni very tactical. Wao wataingia kwa lengo la kutuadhirisha, lakini sisi tutacheza kile ambacho tutajaliwa, na naamini kabisa tutapata pointi 3 kesho. Kwanza inapokuja interest ya nyumbani inakuja kwanza interest ya kazi. Au nyumbani unawekwa pembeni kidogo unapokuja swala la kazi, na mimi nipo Young Africans, ingawaje Coast ni mmoja kati ya timu zangu na nilishawahi kupita pale, na Tanga ndio kwetu. Kwa hiyo nafurahi kurudi nyumbani, lakini nimerudi kwa namna nyingine, na ndio maana nimeanzia Ngamiani kufanya kile ambacho tumejaliwa kutoa, na shukrani sana kwa brand Chapa GSM na SportPesa na Taifa Gas pia kwa wao pia kuendelea kuwa na timu, lakini kwa hili na mengineo yote na wanachama ambao wamejikusanya wakasema, bwana NUGAZ ukija Tanga tutafanya hiki na wewe tusupport hiki, na mimi nimesupport na wao wamechangia, tumeweza kusupport hospitali ya Ngamiani kwa vile ambavyo wale recommend wao kwamba tuletee vyandarua, tuletee hivi, tulete mabeseni ya waliojifungua, lete pampers za wakina mama, lete hiki, yani vile walivyo recommend ndio tulichokifanya. Kwa hiyo tunashukuru sana na tutaendelea kutengeneza kile ambacho wanayanga wanakitamani. Naamini kabisa biqudratillah bi'izzatillah, inshallah kesho tutapata pointi 3. Itatoka inshallah kesho kwa kudra zake Mungu. Ibakie kudra tena. Unajua mpira nao muda mwingine hautendi haki. Ibakie kudra, lakini kesho inshallah naamini tutacheka wanayanga, tutacheka.